Basi
Eh.
tukakubaliana, yeye akaenda,
Yeah.
na kuondoka kwake ni kwa kupotea tu.
Ghafla tu.
Ghafla tu akatoweka akaenda.
Mhm.
Okay,
Mm.
baada ya kuwa amepotea, tukasikia kwa mbali kama njuga.
Yeah.
Njuga unazifahamu?
Za Wasukuma.
Yeah.
Wao zina vile kama ng'ombe akifungua zile kengele che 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 kwenye kutembea zile.
Zile kengele zile. Sasa hizo njuga tukasikia zinalia kwa mbali.
Okay.
Kuangalia tukaona kitu cheusi kikubwa kinakuja.
Mm.
Kasema labda ndio ile meli kutoka kwenye maji mbali.
Kutokea kwenye maji. Mhm.
Baadaye kikazidi kusogea, cheusi kadri kinavyozidi kusogea
Mm. Yeah.
ni kikubwa, kinatisha.
Aha.
Baadaye kikasogea karibu, karibu kabisa, ndipo tukagundua kwamba sasa sio meli ila ni samaki, naye ni wa ajabu
Mm. Mm. Samaki. Haeleweki.
ya ni mkubwa kiasi ambacho siwezi kukizungumzia.
Mm. Mm. Mhm.
Akasogea karibu, wakati wa sasa anapiga tena kelele nyingine kama kengele ndogo,
Yeah. Mm. Mm. Mhm.
kasimama. Basi yule
Mm. Mm.
kijana badala kwamba sasa atende kile kitendo ambacho alikwisha kuambiwa, yule kijana akawa ameshaogopa, amesweti mwili mzima, amelowana mpaka amejikojolea hofu,
Yeah. Aha. Mhm.
hawezi tena.
Mm.
Sasa mimi sikutaka kushindwa, nikamwambia kijana lete hivyo vitu,
Mm. Mm. Mhm.
akanipatia.
Yeah.
Nikaweka unga wa ulezi,
Yeah.
kamaliza, nikadumbukiza ile senti 10, kamaliza, nikadumbukiza zile hilizi 2, nikamaliza.
Mm. Yeah. Yeah. Mhm.
Baada ya kumaliza nikaingia, nikachoma ndani.
Mm.
Baada ya kuona nimeingia, na mwenzangu yule mkubwa mkubwa tena naye akaingia.
Mm. Mm.
Na huyo kijana naye akajikokota, naye akaingia.
Naye akaingia.
Kwa sababu nilikuwa nimejiandaa kutokushindwa.
Mm. Okay.
Na mambo yangu ilikuwa nikiamua nimeamua.
Aha.
Sitaki kushindwa, sitaki kufeli wala kuishia njiani.
Hakuna kurudi nyuma.
Hapana.
Mhm.
Basi ilibidi nikabili.
Mm.
Yule simba akasogea mpaka mahali nilipo. Kumbuka ulimi ametoa nje, meno yako nje.
Yeah. Ni wa kiume wa kike?
Ni wa kiume.
Okay.
Yeah.
Mhm.
Akanyanyua miguu yake ya mbele kana kwamba anakuja kunitafuna.
Mm.
Ile miguu akaniwekea kwenye mabega. Unajua ya huku na huku.
Hapa. Mhm. Mhm.
Kumbuka ni mdogo.
Okay.
Nilianguka chini
Kwa uzito.
kwa uzito.
Mhm.
Kiuhalisia nilizirai kwa muda kitambo.
Eh.
Anyway, kama dakika 30 hivi.
Ulipoteza kumbukumbu kabisa.
Nimepoteza kumbukumbu.
Mhm.
Ile nakuja kupata picha kwamba sasa bado niko na simba ananilamba usoni na kichwani.
Mm. Aha.
Baada ya kuondoka tu mtaalamu wangu, baadaye ndipo akaja yule mama.
Mm. Yeah.
Sauti nikaisikia ni ile ile niliyokuwa naisikia kule, lakini leo nikamuona sasa kwa macho.
Mm. Yeah.
Ila pia naye kama tu kwa hali ya kawaida, ukikutana naye njiani lazima ukimbie.
Mm. Yeah. Mm. Ana nini mpaka umkimbie?
Mmoja
Mm.
amejaa damu mwili mzima, tangu kichwani ni damu mpaka miguuni ni damu, zingine zimeganda, zingine bado zinatiririka
Mm. Zinatiririka kutoka au kama amejimwagia fulani hivi damu.
kwenye mwili. Hapana, zinatiririka kutoka kwenye mwili.
Mm. Aha.
Lakini vile vile ananuka kama vile uozo fulani,
Harufu mbaya.
harufu mbaya.
Karibu sana, leo ni siku nyingine na tumekuwa na utaratibu wa kukutana hapa. Kipindi hiki ni cha shuhuda, simulizi, mikasa. Tunakutana na watu ambao wana vitu fulani ambavyo sisi hatuvijui, wana uzoefu, wana experience fulani ambazo walikuwa nazo huko zamani, lakini baadaye wakaja wakapona, walipitia mambo fulani makubwa ambao baadaye kwa uwezo wa Mungu wakaja wakatoka huko Na sasa leo wako salama na wanapata nafasi ya kutusimulia, kutuelimisha juu ya yale ambayo waliyapitia, kwa sababu sasa hivi wako salama, wamepona. Kwa karibuni sana. Leo niko na mgeni hapa ambaye ndio nakwenda kuzungumza naye, na huyu kwa kifupi tu, yeye alipita katika masuala ya ushirikina, uchawi, na sio mdogo, ulikuwa ni ule mkubwa deep sana, na yeye alianzia nyumbani. Kuanzia nyumbani huko alifundishwa na wazazi wake, baadaye akawa anapanda madaraja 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 mpaka katika ngazi za juu kabisa za Illuminati, na huko kuna kafara nyingi zilitoka, mpaka akasafiri katika mataifa na Marekani, Vatican, kote huko kwa ajili ya kutimiza majukumu fulani ambao waliyafanya. Kwa mambo yako mengi, lakini mpaka leo unamwona anaongea hapa, manake ni kwa uwezo wa Mungu. Ameruhusu hii itokee na tuko hapa tunazungumza. Kwa hiyo ana mambo mengi ya kutuambia, kutuelimisha na kutusaidia pia ambao tuna shida fulani sehemu fulani. Kwa hiyo tuko hapa. Karibuni sana. Habari ya leo?
Njema sana.
Mzima?
Mimi ni mzima, namshukuru Mungu.
Sawa. Ni hichi kijiji kinaitwaje?
Kijiji hiki kinaitwa kijiji cha Ihare na kata ya Kiloleli ambayo ni Masanza Kona, wilaya ya Busega, mkoa wa Simiyu.
Okay. Simiyu.
Ya.
Hii Magu iko mkoa gani?
Magu iko mkoa wa Mwanza.
Mwanza.
Ya.
Ah, Simiyu. Hii sio Magu.
Hapana. Huu ni mkoa wa Simiyu, wilaya ya Busega.
Ah, wilaya ya Busega.
Ya.
Ah.
Simiyu Magu inaishia kwenye daraja ambalo
Mpe tu mkononi. Kwa tuko hapa, tunaendelea kuzungumza, lakini pia tunapata na vinywaji. Anapata juisi hapa, mimi natumia energy. Na tunaendelea kupata nguvu na tunaburudika pia. Kwa hii iko wilaya ya Simiyu.
hii iko wilaya ya Busega, mkoa wa Simiyu. Yes.
Okay. Sawa. Nirudishie kidogo hivi.
Okay.
Kwa tuko hapa na leo ni siku nzuri kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tutajifunza kutoka hapa. Kwa hiyo imekuwa fursa ya kipekee, na mimi nimetoka juzi ndo nimetoka Dar es Salaam, nimekuja huku. Kwa tumekuja huku kwa sababu mambo ni mengi, mambo ni mazuri, kuna vitu vizuri tumekuja kwa ajili ya kujifunza, na hii ni kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo usitoke, tega sikio, kuna kitu kikubwa ambacho utakwenda kukisikia siku ya leo ambacho kitakuwa baraka kwako na utafahamu mambo mengi ambayo ulikuwa uyafahamu. Huku ni umezaliwa huku huku?
Hapana. Huku nilikuja baada ya kuwa nimeachana na njia za giza, ndipo nikahamia huku.
Ndio. Ndio.
Nilikozaliwa, nimezaliwa mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Shinyanga vijijini, maeneo ya Salawe.
Okay. Okay.
Huko ndiko nilikozaliwa, lakini kwa neema ya Mungu, baada ya mapito mengi, na Mungu akanivuta kwa kamba zake kuingia katika kanisa lake,
Ndio.
ndipo Bwana akanituma niwepo katika eneo hili.
Okay. Sawa.
Ndio.
Kuna mtu anaweza akakuona hapo, mbona kavaa kibagarashia, afu bagarashia tumezoea kuona wanavaa watu wa imani ya Kiislamu.
Asante sana. Katika Uislamu nimekaa katika imani ya Kiislamu miaka 19.
Ah.
Kwa hiyo huko nilikaa, na nikiwa katika imani hiyo pia nilijifunza vitu vingi. Nilijifunza elimu dunia
Okay.
kwa wingi.
Sawa.
Hata kwenda kupanda madaraja katika dhama hizo nilianzia huko.
Okay.
Lakini pia kukivaa kibaragashia haimaanishi kuwa ni Muislamu, kwa sababu hata Korani yenyewe inazungumza kwamba kibaragashia si cha muhimu sana katika imani, yale ni mavazi tu.
Yeah. Okay.
Lakini tukirudi katika Biblia, makuhani walivaa kibaragashia.
Okay.
Nasi kama Wakristo ambao ni ukuhani wa leo, ukuhani wa kifarume, sisi ni makuhani. Kwa hiyo kibaragashia ninavaa kwa sababu mimi ni kuhani wa Mungu.
Sawa sawa. Ah, sawa.
Yes.
Sawa sawa. Sasa Nafikiri tuanze tu mwanzo na sisi tukuombe kitu kimoja kwamba usiache kakitu wakati tutapoanza kuzungumza.
Ndio. Ndio.
Yaani utueleze tu mpaka tutakapomaliza, vitu vyote vile utueleze.
Yeah.
Kwa sasa labda tuanze mambo yalianzaje, sababu ulisema yalianza kwenye familia.
Ndio.
Ndio.
Jambo la kwanza, mimi katika kuzaliwa, ile nazaliwa tumboni mwa mama yangu, nilitoka nikiwa nimeshikilia mizizi mkono wa kulia na mkono wa kushoto.
Katoto kadogo.
Ndo nimetoka tumboni. Nilizaliwa nikiwa nimeshikilia mizizi mikono yote. Hapo kwa sababu nilikuwa mtoto sikuelewa. Ni baada ya kuwa mtu mzima ndipo nilipokuja kusimuliwa ilivyokuwa.
Okay.
Nikagundua na kufahamu kumbe nilizaliwa hivyo.
Ah.
Lakini nikiwa mtoto wazazi walizoelea kunipeleka kwenye vikao vya kichawi.
Bila kujua.
Bila kujua. Baadaye nilijua kwa sababu kadri nilivyokuwa mdogo baadaye nikawa naanza kukua.
Ah, okay.
Nilikuwa mpenzi wa kitu nyama.
Nyama.
Na kwa sababu nilikuwa mpenzi wa nyama, sikupendelea niachwe hata siku moja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na mimi nilipenda kuongozana nao siku zote. Lakini nilipofikia wakati ama umri wa miaka 9 ndipo nilipofanyiwa sherehe rasmi ya kukabidhiwa kazi.
Ndio. Yeah. Okay.
Baada ya kukabidhiwa kazi nikiwa na miaka 9 ya toka kuzaliwa, nilisoma shule kijiji kinaitwa Mwandutu Salawe,
Miaka 9 hiyo. Iko Shinyanga huko huko.
iko Shinyanga, jimbo la Solwa. Nilisoma shule
Ndio.
darasa la kwanza, darasa la pili nikachaguliwa kuwa kiongozi katika shule
Okay. Monitor.
ya.
Okay.
Na nilikuwa napenda sana madaraka.
Ah, sawa sawa.
Lakini nikiwa shuleni sikupendwa kuchapwa.
Okay.
Sikupenda. Na kwa sababu nguvu haikuwa mbali, kila kijana shuleni aliyehitaji kunichapa ilimgharimu. Akinitandika atajua kwamba kesi imeisha, ila haijaisha.
Okay.
Takwenda nyumbani, tafikisha ujumbe kwamba nimeonewa.
Ndio.
Pia nilikuwa naye babu yangu.
Ah, babu alikuwepo pia.
Ya, naye alikuwa mtaalamu katika mambo hayo na alinipenda zaidi.
Okay. Mbali na wazazi, na babu pia alikuwa na yuko kwenye system pia.
Ndio.
Sawa sawa.
Na babu ndiye alikuwa wa kwanza kunipatia hata usafiri.
Ah.
Yes. Kafisi kadogo.
Kakitoto.
Yes. Basi baada ya kusimulia hayo, nilipewa jeshi ambao ni misukule.
Ah, misukule.
Yes.
Okay.
Hivyo yule aliyenichokoza inabidi nimchokoze tena kwa siku nyingine. Na kwa sababu anakuwa ameshajua kwamba huyu nilishamzidi nguvu, jambo la kwanza atakuja kwa force ili anitandike.
Yeah. Okay.
Ndipo anapokwenda kukutana na watu pengine 6, 7, ni watu wazima ambao wamegeuzwa kuwa misukule.
Ndio hilo jeshi hilo.
Watamtandika, ndilo hilo jeshi. Yeah. Watamtandika mpaka atanyoka.
Yeah.
Hivyo shule iliniogopa nikiwa tangu mtoto wa darasa la pili.
Darasa la pili. Ndio una miaka 9 hapo.
Kabisa. Nina miaka 10 sasa hapo.
Ah, miaka 10. Walikujua shule nzima.
Ndio.
Ulikuwa unafanya live live wanaona au ulikuwa ni
Sasa ile wale wanaowachapa hawawaoni, ila wananiona ni mimi.
Ah.
Kupigana
Wanakuona ukiwa na mavazi hivi ya kawaida?
ndio.
Ah.
Ila nguvu inayotumika si ya kawaida.
Okay. Sawa.
Ni kuona tu wao wakipigika, kitoka damu, Puani, masikio.
Kote. Na ukisha wapiga, ukiwachapa, wanaisha tu kuumwa na baadaye wanapona au ulikuwa wengine wanaondoka?
Baadaye wanapona.
Ah, ni adhabu tu ndogo ndogo.
Ni adhabu ndogo ndogo.
Ah.
Labda sasa yule ambaye atanichukiza zaidi, yule sasa ndio inapatikana hata adhabu kubwa ya kumuondoa.
Na kumuondoa. Okay.
Yes.
Na isha kutokea ukiwa mdogo mdogo hivyo hivyo ukawaondoa wanafunzi kama wangapi?
Ndio. 3.
Watatu.
Yeah.
Ukiwa darasa la pili.
La pili.
Ah. Aha.
Lakini pia hata walimu sikupenda kuchapwa.
Walimu pia.
Yes.
Okay.
Nikiwa darasa la 3 nilichaguliwa kuwa kiranja mkuu kwa shule yote.
Mbona mdogo sana?
Ndio. Nilikuwa na ushawishi sana hata kwa walimu.
Ah.
Yes.
Kwa kutumia nguvu zile. Ah, sawa.
Nilikuwa pia kamanda wa chipukizi.
Nguvu ulikuwa nazo za kawaida zile?
Ndio.
Ah. Okay.
Yale magwaride ya shuleni, mimi ndio nilikuwa operator sasa.
Eh. Ah. Sawa. Mhm.
Niendelea kusoma darasa la 3 nikamaliza.
Mm. Mm.
Darasa la 4
Mm.
katika shule za kawaida ndilo nililoenda kuishia.
Darasa?
La 4 katika shule ya msingi.
Okay. Mm.
Akaja mwalimu mpya mgeni ambaye yeye hakutaka kuona kijana mdogo anakuwa na mvuto kuliko hata walimu.
Mgeni. Mm. Ah, okay.
Kwa sababu nilikuwa na mvuto kwa walimu na kwa wanafunzi pia.
Unakubalika.
Nakubalika.
Mm.
Na tulikosana kitu kidogo.
Yeah.
Baada ya mwalimu kuamua kutoa adhabu kwa wanafunzi, mimi nikagoma kupewa adhabu.
Mm. Ah. Ukawa peke yako uliyekataa.
Na nikawa peke yangu niliyekataa.
Mm.
Mwalimu akakasirika,
Mm.
hivyo akaamua kuchukua jukumu la kuniadhibu.
Okay.
Wakati huo nilikuwa natembea na hilizi mbili kwenye mfuko wa madaftari.
Mm. Ah.
Sasa wakati huo nimeacha darasani,
Mm. Au mfuko uko darasani.
huko darasani vifaa viko darasani.
Kwa hiyo vifaa viko darasani. Ah, okay.
Sasa tuko nje
Mm.
kwenye uwanja na tupo kwenye mstari, tumepanga kama gwaride.
Yeah. Mm. Ah, amekaa hivi.
Yes.
Hiyo mwaka gani hiyo?
Ilikuwa mwaka 1984.
84.
Ndio.
Aha.
Yes.
Mhm.
Basi
Yeah.
mwalimu akaamuru, kwanza akaanza kupita kuangalia usafi,
Mm. Yeah.
akawa anapita kuangalia watu ambao wamechelewa, na mimi nilikuwa mchelewaji.
Mhm. Ah, si unajiamini. Eh.
Sasa akawa anawaita wote waliochelewa, anawaita wote ambao hawajafanya usafi vizuri.
Yeah. Ndio.
Alikuwa na kasumba ya kuwanyoa nywele katikati kama barabara hivi, anapitisha mkasi, amewaita mbele.
Hapa napitisha mkasi hivi. Mm.
Sasa akafika kwangu,
Mm.
kaniambia nami nipite mbele.
Mhm.
Wakati huo vilanja wote tulikuwa tunakaa nyuma, kiranja mwenye dhamu anakuwa yuko mbele akiamurisha.
Mm. Okay.
Akaniita, sikutaka kwenda mbele.
Mm. Yeah.
Ikabidi sasa aje mahali niliko, akaagiza fimbo kama mzigo mzima wa fimbo.
Mm. Kama kuni fulani hivi zimesenywa.
Yeah, zilikuwa fimbo kama 12 hivi
Eh. Okay.
zimefungwa na zililetwa zenye mti mmoja ambao kwa Kisukuma tunaita ntinje, na ndizo alipendekeza kwa sababu waliotumwa mara ya kwanza kwenda kuleta wakaleta fimbo za mchongoma.
Yeah. Mm. Mm.
Akagasibika, akakasirika, ikabidi yeye alienda kuleta kwanza, ikabidi zimwanzie yeye, akachapwa. Kwa nini uniletea ambazo sijakutuma?
Okay.
Kwa hiyo ikabidi aende mwingine kwenda kuleta huo mti ambao wenyewe unajikunja haukatiki,
Unanepa.
unanepa.
Eh, yani huo.
Kwa hiyo kaenda kaleta hizo, nazo ziletwa nyingi, ziletwa kama 8.
Ilikuwa hatari sana. Eh. Eh.
Yeah.
Mhm. Mm.
Basi wakaanza kuchapwa wale wengine.
Yeah.
Hapo anatafuta sasa jinsi ya kuniingia mimi mahali niliko.
Mhm. Yeah.
Alipomaliza kuwachapa wale wengine, akafika kwangu.
Yeah.
Aliponisogea nikahama.
Mhm.
Baadaye akapita kwa nyuma, akanikamata.
Mm.
Akanikamata kwa nyuma.
Mm.
Akaniambia sasa, kwa yale matani aliyokuwa anapenda, alikuwa anaitwa Mwalimu Elieza Amoni Mbwambo.
Okay.
Yeah.
Mhm.
Aliponikwida akaniambia, kondoo wa Merino wewe umepatikana.
Mm. Umeisha.
Unajifanya mjanja wewe.
Mm.
Twende nikuonyeshe. Sasa ananisogeza mahali zilipo zile fimbo nyingi, zile za kunepa nepa.
Zile za kunepanepa zile. Mhm.
Kanifikisha hapo.
Yeah.
Sasa ili aanze kuniadhibu, kwanza ilibidi atafute jinsi ya kunifunga mikono.
Mm. Ah, ili usilete purukushani.
Yeah, anichape vizuri.
Mm.
Akaagiza wanafunzi baadhi. Kulikuwa na wanafunzi ambao ni watu wazima tu, wakubwa.
Wakubwa. Mm.
Sasa waje wanikamate vizuri ili anitandike vizuri.
Yeah. Mhm.
Sasa nikiangalia mzigo wangu nimeacha darasani, ndipo ambako nguvu yangu iko.
Darasani. Mm.
Nitafikaje darasani?
Mm. Mhm.
Haiwezekani.
Yeah.
Ilibidi sasa nitumie mbinu nyingine, tekniki nyingine, kwamba nitachomokaje hapa, nimeshakamatwa na sasa wanafunzi wanaitwa wengine, na hapa sina nguvu nyingine, nguvu yangu iko darasani.
Mm. Aha. Yeah. Mm. Mhm.
Ilibidi nimung'ate jino mwalimu,
Kumng'ata.
nikamng'ata kabisa kidole gumba hiki.
Yeah. Mm.
Sikutaka kuachia mpaka aliponiachia.
Okay. Ah, kwa uling'ang'ania hivi.
Nikang'ang'ania kabisa mpaka kidole kikatoboka.
Aha.
Aliponiachia nikakimbia kwenda darasani.
Mhm.
Darasani nikafika, nikachukua mfuko wangu, nikachukua ile kitu.
Mm. Yeah.
Shule sasa ile kipindi cha zamani hapo ilikuwa imejengwa kwa matofali ya udongo, lakini madirisha yako wazi,
Mm. Mhm. Ah, hamna nondo wala hamna nini.
hakuna nondo wala madirisha.
Yeah. Yeah.
Madirisha tu yako hapo, lakini yako wazi, hayajachongewa hata kuwekewa nondo, hata mbao hakuna.
Mm. Yeah. Okay.
Nikatokea hapo dirishani.
Mm.
Sasa hapo ninaondoka niende nyumbani.
Aha.
Mwalimu ikabidi aite wanafunzi wote wanifukuze, wanikamate.
Mm. Mhm.
Jambo la kwanza nimefanya vibaya kumjeruhi. Jambo la pili nimekaidi hasa adhabu.
Mhm.
Tatu ni mchelewaji.
Nne unaondoka bila ruhusa.
Alafu nne naondoka bila ruhusa, tena kwa kukimbia.
Hey. Hey. Aha.
Wanafunzi wakaendelea kunifuatilia.
Mm.
Nikakimbia kuelekea upande wa mashariki ambako ndiko ilikuwa njia ya kuelekea nyumbani.
Yeah. Sawa sawa.
Ile shule ilikuwa na visiki vya miti inayoitwa minyaa.
Mm.
Kabla ya hapo kulikuwa na minyaa tu mirefu, sasa ilifyekwa yote, vikabaki visiki.
Yeah. Mm. Ya minyaa. Minyaa sile kama inatoa nani nyeupe, ukikata hivi.
Yes, utomvu mweupe.
Eh, utomvu mweupe ya.
Sasa ilikuwa imeshabaki visiki vifupi ambavyo ni kama futi 2.5 kutoka chini.
Mm. Okay. Mhm.
Nikakimbia, wanafunzi waliponisogelea, mwanafunzi mmoja akaniambia, kimbia, sisi tutakuwa tunajiangusha, hatuwezi kukamata wewe.
Yeah. Rafiki huyo.
Huyo ni rafiki.
Okay.
Ila pia alikuwa rafiki hata katika mambo ya giza.
Ah, yeye alikuwa mzee wa kazi.
Maana tulikuwa tukikutana usiku.
Ah, mnaelewana. Mhm.
Tunaelewana.
Yeah.
Sasa kwa sababu shule yote imeagizwa kuja na walimu sasa wote wameinuka kuja, hata wale ambao ilikuwa sio dhamu yao, sasa shule yote imeshataharuki, wananifuatilia mimi na walimu wengine wote wamekasirika kwamba sasa waje waniadhibu mimi.
Yeah. Mm. Okay. Mm. Sawa sawa.
Walielekea upande wa mashariki mpaka mahali nilikokuwa, nikazunguka nyuma ya yale vile, na kwa sababu ilikuwa kiangazi, nyasi zilikuwa fupi
Mm. Mm. Yeah. Mm.
ambazo
Mm.
mtu hata kama angelala humo hawezi kupoteleamo,
Yeah. Ataonekana.
ataonekana.
Yeah.
Na ni eneo la tambarare, ambalo ukiangalia hata kama kutoka hapa kuelekea mliko shukia Masanza Kona unapaona na unaona mtu peupe, hakuna pa kujificha.
Kwa hakuna pa kujificha.
Basi ilibidi nizunguke tu nyuma ya hivyo visiki, nikachuchumaa hapo. Wakaniona nimechuchumaa, lakini nikashika zile hirizi.
Ah, okay.
Niliposhika zile hirizi nikapotea hapo.
Hawakukuona.
Nikawa sionekani.
Kiuhalisia ulikuwa umeondoka au ulikuwepo?
Nilikuwepo.
Okay.
Ya. Sasa shule nzima ikaja ikazingira, wakaambiwa wazingire hilo eneo. Atakuwa ameenda wapi na amechutama hapa.
Ghafla tu.
Ghafla tu apotee. Maana wakati ninachutama hapo, shule nayo ilikuwa kama hapo kwenye kaukuta kacho.
Hiki hapa.
Yes.
Sio mbali kabisa.
Sio mbali. Walimu wote wakaja, walikuwa walimu 7. Wakaja wakalizingira lile eneo. Mwalimu mmoja akaagiza kiberiti kiletwe. Kiberiti kikaletwa. Kule mbele zaidi kulikuwa na barabara ambayo watu wanapita, si barabara sana, ni zile barabara za kijijini zile, lakini kiasi kwamba kama moto utawaka hauwezi kuvuka hapo.
Okay.
Yeah. Basi ikabidi wachome hiyo eneo ili nyasi zote ziungue. Ikiwezekana na mimi nipatwe moto basi nijitokeze.
Ehe.
Kwa hiyo wakachoma, nijisalimishe.
Ujisalimishe.
Wakachoma upande wa mashariki zaidi kwenye njia, moto ukawa unakuja.
Yeah.
Wakachoma kuanzia hapo kwenye visiki vya minyaa.
Yeah.
Sasa na upande wa kaskazini wakachoma, upande wa kusini wakachoma pia.
Kote.
Kwa hiyo moto ukasogea sasa kukutana katikati. Wakati moto sasa unawaka kusogea, hapo ndipo niliposimama, ila bila kuonekana.
Ah, kulisimama bado hawakuoni.
Hawanioni.
Ehe.
Nikatoka hapo nikaenda mahali ambapo walimu wamesimama, na mimi nikasimama hapo.
Yeah.
Sasa yule kijana mwingine alikuwa anacheka.
Ah, yule mwenzio yule.
Yeah.
Ehe.
Kasimama hapo, moto ukawaka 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 ukafika mpaka kwenye visiki vile vikawaka na vyenyewe kabisa vikateketea, lakini hatokei mtu.
Okay.
Kasema huyu mtu ameenda wapi?
Yeah.
Baada ya kuwa moto sasa huo umeisha, umeisha kabisa, nikarudi pale kwenye majivu.
Yeah.
Basi nikajifanya sasa kama kusimama, sasa nikajifumbua na wote wakaniona. Wanafunzi mbio, walimu mbio, wote.
Walikimbia.
Nikasema sasa kama mlikuwa mnanifukuza na sasa mnakimbia nini sasa? Sasa hasira wakati huo na mimi imejaa hasira, nimekasirika.
Makasirika.
Nikachukua jiwe nikamfuata mwalimu ya, kwa sababu alikuwa ameshanichapa sasa fimbo moja wakati nimemng'ata hapo nakimbia.
Yeah. Yeah.
Alichukua fimbo akanichapa mpaka ilitoka nyama nyeupe katikati ya kifua ya wakati nakimbia hapo.
Ah, ilichana. Ilichana sasa. Yeah.
Sasa nami na majeraha hayo na nimekasirika.
Okay.
Ninamfuatia sasa, anakimbia kuingia ndani mwake.
Yeah.
Akaingia akafunga mlango, anaingia chumbani kwake, dirisha liko wazi. Nikadumbukiza jiwe kupitia dirisha.
Aha.
Nikaenda nikatoboa tu kabati.
Aha. Kipindi unaonekana.
Hapo ninaonekana na yeye ananiona.
Na yeye anakuona. Okay.
Ya. Nikakimbia kwenda nyumbani.
Yeah.
Kimbia kwenda nyumbani. Tena nikatulia nyumbani, nikamwambia babu. Nikamweleza kisa chote.
Yeah.
Babu akaniambia hiyo ni kazi ndogo. Ngoja jioni nitaenda tukamuonyesha na yeye.
Tutamfuata.
Tutamfuata. Basi tukakaa. Hata nyumbani kwa wazazi sikuenda siku hiyo sasa. Ikabidi kwamba nikae nitulie kwa babu.
Kwa babu tu?
Yes.
Aha.
Kumbuka kwa babu huko ndiko nilikokabidhiwa hata ule usafiri.
Ah, fisi mtoto.
Yeah. Ehe.
Okay.
Sasa ilipofika 1:30 jioni, tukaondoka mimi na babu
Yeah. 1:30 mapema unajua.
1:30 mapema kuelekea kwa mwalimu.
Aha.
Kwanza tukajue wanakula nini.
Yeah.
Kwa sababu programu ya kwanza ambayo tulikuwa tunahitaji tuifanye ni kuhakikisha tujue anakula nini.
Yeah.
Kama ni chakula kizuri tunamnyang'anya kile chakula.
Mnakula mna kitupa.
Tunakula, tukiona tumebakiza ni kutupa.
Okay.
Ila yale makapi tunamletea yeye.
Aya, mabaki mabaki.
Mabaki mabaki.
Sawa sawa.
Yeah.
Kama mifupa ndo mnamwachia yeye.
Tunamwachia yeye.
Aha.
Basi tukaenda, babu akachukua usafiri wake mkubwa, fisi mkubwa, na mimi nikachukua ka usafiri kangu kadogo.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Tukaenda.
Nani alikuwa mbele? Au mnatembea hivi?
Babu.
Babu.
Yeah.
Na wale wakati wa kutembea wale kuna namna mnakuwa mnawasemesha? Walikuwa wanasemeshwa?
Wapi?
Fisi.
Wale kuna gia ambazo zinatumika kwenye masikio. Ukitaka kupunguza mwendo ni kwenye masikio.
Eh.
Ukitaka kuongeza spidi ni kwenye masikio.
Mm. Masikio ya mnyama tunajua ni malaini.
Ndiyo.
Inakuwa unayabonyeza au inakuwaje?
Ipo staili. Kwa sababu hapa hatujifunzi uchawi, lakini tuishie hapo.
Eh. Eh. Sawa sawa.
Ila kwa kutaka kupiga breki unashtua kwenye mkia.
Mm. Ah.
Yeah.
Okay.
Funga breki ghafla.
Mm.
Yeah.
Na anasimama.
Na anasimama.
Mhm. Baada ya kwenda na mzee?
Tukaenda mpaka tukafika.
Yeah.
Tulipofika, bahati nyingine nzuri kwetu au mbaya kwake,
Yeah. Mm.
mwalimu yule alikuwa na ugomvi na mke wake.
Ah, okay.
Walikuwa na ugomvi wa siku nyingi. Sasa wazazi wa mwanamke wamekuja kwa ajili ya suluhu,
Mm. Mm. Wakae sawa.
wakae sawa.
Okay. Mhm.
Sasa mwalimu ameandaa chakula vizuri, ameandaa mboga, ameandaa kuku,
Yeah. Mhm.
ameandaliwa, yumo jikoni.
Yeah.
Babu akanituma niende nikaangalie sasa. Wakati huo sasa tumeshaingia mpaka ndani kwenye fence. Ilikuwa fence tu ya mabua kama hii.
Eh. Ah, kama hii. Aha.
Na ilikuwa na geti na lenyewe la mabua tu ambayo unafika tu unasukuma unaingia.
Ah, okay. Okay.
Na tulikuwa tumeshaingia ndani tukakaa kwenye varanda.
Mhm. Yeah, mmetulia.
Yeah, tumetulia. Ila sasa tumeshashuka na usafiri tuko nao hapo.
Mmeshuka kwenye usafiri la mme. Okay. Mhm.
Ila haoni mtu.
Sawa sawa.
Wageni wamo chumbani,
Mm.
mke wa mwalimu yumo jikoni.
Yeah.
Babu akanituma niende jikoni niangalie nini kinaandaliwa.
Mm.
Nikaenda nikakuta mboga aina mbili.
Yeah.
Kulikuwa na samaki aina ya sato
Mhm.
imetengenezwa.
Mhm.
Kulikuwa na nyama ya kuku.
Mm.
Kulikuwa na wali.
Mm.
Lakini pia kulikuwa na kaugali kadogo.
Okay.
Yeah.
Mhm.
Nikarudisha taarifa kwa babu.
Vyakula vizuri hivyo.
Vyakula vizuri, lakini pia kulikuwa na kreti la soda.
Eh, lilikuwepo.
Ilikuwemo hiyo.
Eh.
Babu baada ya kumwambia kwamba kuna hiki na hiki, babu akasema sasa mimi ni mkubwa, buka mimi ni bosi wako.
Yeah. Eh. Mm.
Kwa hiyo mimi nitakula nyama ya kuku na ubwabwa, wewe utakula samaki huyo na ugali.
Eh. Eh. Ah, okay. Eh.
Sasa sheria ya huko hakuna kubishana, ni amri.
Mm. Ni amri. Mm.
Kwa hiyo ilibidi nitii amri,
Mhm.
katulia kusubiri muda ufike.
Yeah.
Chakula kilipoiva sasa tayari wanaanza kupeleka maji kwa wageni, ndiko yalikoanzia.
Mm. Yeah. Mhm.
Mwalimu alikuwa amekoka moto nje.
Mm. Eh.
Sasa ameweka kiti hapo, amekaa, amemaliza kuoga, amekaa na katoto kadogo kalikuwa hapo kakwake, ametulia, anasubiria sasa chakula, anasubiria msosi.
Mm. Ametulia, anapunga upepo. Eh. Mhm.
Nikamwambia babu, huyu ndiye aliyenichapa huyu.
Yeah. Mm.
Sasa ingia ndani, nenda uchukue, angalie panga mahali lilipo.
Mhm. Yeah.
Zunguka hapo nyuma, ndipo kulikuwa na ule mti sasa ambao unaitwa ntinje kwa Kisukuma, ambao una zile fimbo laini zile ambazo alikuwa anataka kunichapia hizo.
Mm. Mm. Aha. Ah, okay.
Yeah.
Aha.
Kenda nikachomoa hapo na mimi mbili.
Mhm.
Haja nazo.
Mhm.
Nimezitengeneza vizuri.
Yeah.
Moja nikampa babu, nyingine nikabaki nayo mimi mwenyewe.
Mm. Okay.
Kakaa. Walipomaliza sasa mwanamke kutenga chakula kwa wazazi wake,
Mm.
babu akasema sasa mimi naingia huko.
Mm. Jikoni au wapi?
Hapana, kulikuwa na chumba ambacho wageni wamo.
Eh. Ah, okay. Aha.
Ndiko alikoingia babu, kwa wageni huko.
Kwa wageni. Mhm.
Kwamba mimi nitashughulika na hawa na wewe shughulika na huyo.
Mm. Sawa sawa. Wewe kwako malizana naye wewe.
Malizana na wewe wewe. Mimi nitamalizana na hawa huko.
Eh. Sawa sawa. Eh.
Basi
Aha.
babu akaingia huko, akala nyama zote ambazo zilikuwa zimepelekwa awamu ya kwanza, akamaliza, mifupa akaweka kwenye
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Kwenye ile bakuli la michuzi.
Michuzi.
Kaweka humo mifupa. Ya ubwabwa alidokoa kidogo tu akaacha. Baadaye ndipo wakashangaa kwamba mbona hizi mboga hakuna mnofu? Imekuweje? Ikabidi sasa wamuite binti yao. Wamuonyeshe kimetokea nini hiki? Akaamua kuchukua hilo bakuli akaenda nalo, akaenda kuleta bakuli lingine. Ya. Babu akachukua zote. Sasa kwa sababu tayari ameshashiba, akaweka kwenye koti.
Akahifadhi. Ataenda kula mbele.
Akahifadhi. Akaweka kwenye koti. Ikabaki michuzi mule.
Okay.
Ya wale wazee ilibidi wagairi. Sasa ile wanataka kuingia kwenye soda, babu akachomoa soda zote.
Habari, na imani uko salama, uko mzima. Nimekuja hapa kukushukuru kwa namna ambavyo umekuwa ukifuatilia kazi zangu, ukifuatilia mkasa huu, shuhuda hii, simulizi hii, pamoja na shuhuda zingine zilizopita pia, na shuhuda zingine ambazo zinakuja ambazo ni kali zaidi, na muda si mrefu zitakuja vitu vingine vikali zaidi kama ambavyo umejua. Nikisema vitu vikali, namaanisha ni zile shuhuda nzito, mikasa mizito ambayo mtu ame experience ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo zinakuja hizo pia, lakini leo nimekuja kukukumbusha, kukuweka sawa, kukupa habari juu ya application ya Davistar Mata. Iko tayari, iko Play Store kwa wale watumiaji wa Android, lakini kwa wale watumiaji wa iPhone, wao wataweza kuingia kupitia website, na website ni www.davistamata.com. So ukifika wakati nitawatangazia tu, lakini siku si nyingi, masaa machache kutoka sasa hivi. Kwa nimekuja hapa kukwambia, kukukumbusha, download ile application ya Davistar Mata ambayo iko Play Store. Kwa wewe mtumiaji wa simu za Android tayari iko, kwa hiyo download hii application kwa sababu hata huu mkasa ambao unaendelea sasa hivi wa Lighton Mtafya na yenyewe utahamia kule. Kwa hiyo utakuwepo kule muda si mrefu, masaa tu machache kutoka sasa, muda si mrefu. Kwa hiyo download uwe nayo tayari, na ni vizuri pia ukaanza kufanya malipo, kwa maana ukiingia kule, sababu kuna namna ya unalipia na gharama ni nafuu kama ambavyo nilisema, ni unalipa kwa miezi 6, unalipa 10,000. 10,000 ni kwa miezi 6. Yaani ukishalipa 10,000 yako hautachajiwa tena kiasi kingine. Utaweza kuangalia stori zote zitakazokuwepo katika hiyo application, zote ambazo zitakuwa zingine, maki zingine zitakuwa zinaanzia huko. Kwa ni 10,000, gharama ni nafuu kwa miezi 6, na imani iko ndani ya uwezo wako. Lakini unaweza ukalipia kwa mwaka. Kwa mwaka ni 20,000. Lakini kuna wale wengine pia ambao watajisikia kulipia zaidi, pengine wanaguswa na kitu ambacho nakifanya, kazi ni kubwa, labda imewasaidia kwa namna moja au nyingine, wanaona hata 10,000 20 kwao ni ndogo. Kwa ziko option tatu. Option ya kwanza ni kulipa 10,000 miezi 6, option ya pili ni 20,000 malipo ya mwaka, afu ukishuka chini option ya tatu ni unatoa kile ambacho unajisikia wewe. Ukiamua utoe dola 100,000, 50,000, 100,000, ngapi, ni wewe utakavyoweza. Lakini nimekuja tu hapa nikwambie kwamba download hiyo application katika Play Store iwe tayari, kwa sababu hata hii story ya Mtafya na yenyewe pia itahamia huko muda sio mrefu. Kwa hiyo download iwe nayo tayari ili uweze kufurahia pia na tuweze kujifunza, tuendelee kupata elimu ambayo tumekuwa tukiipata kwa muda mrefu na tutaendelea kuipata kupitia hapa. Nikushukuru sana, asante sana na Mungu akubariki sana.